Ya mchele imeongezeka kwa 1000 shilling. Bei ya mpunga imepanda kwa asilimia 200, 300. Tafsiri yake, wakati mpunga ni 30,000, wenyewe wanauza mchele 2000, 2500, walikuwa wanatuibia. Yaani mimi kwa hili niko tayari kuhukumiwa na chochote kile. Zama za kufikiri kwamba mkulima anaenda shambani mwezi wa 9 anamwaga mbegu, wa 10 anapandia, anahamishia kwenye jaruba mwezi wa 11, wa 10 anakaa wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anaanza kuvuna mpaka wa tano au wa sita, miezi 9. Halafu eti kuna mjadala kwamba kwa nini tunaruhusu kuuza mazao nje. Tutaruhusu kuuza mazao nje. No question about this. Serikali itakachokifanya, na sisi serikali sisi tunataka watu wetu wasinunue mchele bei ghali, wasinunue mahindi bei ghali. Tutaongeza uwezo wetu wa kununua chakula na kuhifadhi kwenye food reserve pale ambapo bei zinakuwa kubwa, kama sasa tunaposambaza mahindi vijijini na wananchi wananunua debe moja debe mbili kwa shilingi 700 800 kilo, wanaenda kusaga wenyewe. Tutafanya, na mwaka kesho tutaanza kuhifadhi mpunga. Haiwezekani mkulima anunue mbegu au anunue alimie kwa trekta kwa shilingi 60,000, afanye plow planting kwa shilingi 40,000, apige haro kwa shilingi 40,000, anunue mbolea kwa shilingi 150,000 ya kupandia na ya kukuzia na ya kunenepeshea, aspendi kwenye ekari moja shilingi 500,000 600, halafu tutarajie mahindi yake yauze shilingi 200. Tuongeze tija. Tukiongeza tija, haya mambo ikifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, chakula kinapanda, halafu tunakimbilia mambo rahisi tu. Fungeni mipaka, kwa nini mnauza nje? He, wasubiri sipo Wizara ya Kilimo ndo watafunga. Never politics haito drive the economic activities in agricultural sector.